Klabu, uongozi umejiandaa vipi na mauzo ya jezi katika msimu ujao kuepusha pia ulanguzi?
Sawa. Hapa kwenye jezi kwanza nipaweke sawa sawa. Tulitangaza pale milioni 300 nafikiri kama faida eh?
Ndio kama faida ya msimu uliopita.
Yes. Ile milioni 300 ndugu zangu ni faida ambayo imepatikana baada ya mauzo ya jezi kwenye duka letu pale Jangwani. Sio kama mmeelewa.
Ni duka moja peke yake au maduka mengi yote?
Ni duka moja. No, Yanga tuna duka letu Jangwani. Ndio mauzo, faida ya mauzo ambayo imepatikana pale dukani kwetu. Ni kama ambavyo Bwana Musa unaweza ukafungua duka lako, ukaenda kununua mzigo wa jumla, ukaja ukauzungusha hapa, alafu mwisho wa mwaka ukapiga hesabu zako.
Oh, yeah.
Kwa hiyo Yanga tuna duka pale Jangwani ambao tulichukua jezi kwa bei ya jumla kutoka kwa supplier wetu GSM, tukaweka pale tukauza, na ile milioni 300 ni faida ya mauzo ya jezi kwenye duka la club. Sasa watu wamesahau kwamba sisi we have contract na GSM. Tulisign contract na GSM kama mnakumbuka, thamani ilikuwa ni 9.1 nafikiri billion, ambayo kwa msimu tulikuwa tuna value ya 1.2 billion kwa maana ya thamani ya mkataba, lakini ina additional ya bonus ya milioni 300 kutokana na timu itakao perform.
One, okay, yeah, kwa ujumla.
Lakini huo mkataba 1.2 billion unaongezeka 10% kila msimu unavyokwenda mbele. Sio, unanielewa? Kwa hiyo sisi tayari kama msimu unavyoanza tayari tunavuta hela yetu ya mkataba ambayo sasa hivi imefika 1.5 billion. Tunaivuta ile inakaa hapa. Baada ya kuwa na 1.5 billion ya mkataba wetu wa jezi, klabu inafanya biashara ya jezi. Kwa hiyo sisi tunakwenda kununua jezi kwa bei ya jumla, alafu tunaleta kwenye duka letu, tunafanya pia biashara. Ndio maana mwisho wa msimu tutakwambia tumeingiza milioni 400 pia kwenye mauzo ya jezi. Sijui kama umeelewa hapa.
Oh, yeah.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kuna thamani ya mkataba ambao tayari tumesha sign na GSM kama kit manufacturer na supplier, alafu sisi tunafanya biashara pia ya jezi kwenye duka letu la club. Kwa hiyo hapo tumeua ndege wawili she. Tumeingiza hela kwenye kuuza jezi kwenye duka letu, lakini pia tumesign contract na GSM, pia tumeingiza fedha